Bangi ni mbaya. Bangi takuwaje? You know, when bangi was expensive, musicians used to sing nice songs. Internationally. You remember when ladies love songs, mlikuwa mnaimbiwa ngoma poa sana. You remember songs like I Will Never Find Another Lover. Imba kama unajua. Maslay Queen. Hizi ndio nyimbo mnanyang'anya mababa za watu nazo. You remember the days of Westlife and all my life. These days, bangi was $100. It was very expensive. Mnakumbuka siku za It's Amazing How You tan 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 tan. Alafu bangi ikakuja ikakuwa cheap, ikaletwa Nairobi, Nonini akaingia studio. Leo niko kwa keja, stock hapa. Kwa hivyo ukitaka we kamu. Even in Nigeria, when bangi was expensive in Nigeria, mnakumbuka siku za Two Face Idibia? Hiyo wimbo inaitangwaje? Nimeisahau. You are my African queen. Simuimbe. Siku hizi mumesikia wimbo wanaimba siku hizi Nigeria. But pigiani musicians wetu makofi, wanafanya kazi mzuri sana. Nyashinski. Now, it's been a very political year, guys. Siasa zimekuwa zimeshika sana. And we thank God that siasa zimeisha. Lakini there is something that I must say. Watu wameishi wakisema ati Moi ndio profesa wa siasa. If that's true, Raila Odinga is the vice chancellor. From both sides, Jubilee na kwake. Kwake alikuwa na mmoja anaitwa Babu Owino. Now, Babu Owino alikuja na slogan akapatia baba, akakosa kumfunza vile afuatanishe. Unajua babu anakujanga anasema wananchi power, wananchi tialala, wananchi tibi. Sasa baba alikuwa hajui vile zinafuatana, so anasema vitu zake. Baba alikuwa anakuja, alafu unajua baba anakuanga na dance style moja, hata umwekee ngoma gani, ni moja tu. DJ, wananchi twa, wananchi twe, wananchi tudun. What is tudun? What is tudun? What is tudun? Now, for the guys who are visiting, during this month of December, we normally have lions roaming the streets of Nairobi. So when you see them, don't panic. There is a procedure. The government, you know, the African way of dealing with lions, when you see one, is you run away. You take off. But when the lions came out, the government told us, if you see a loose lion, call this number. Na wakatupatia number. So I was trying to imagine, I'm walking across the streets of Nairobi, halafu nione simba. Instead of running, I decide, let me call them. We all know what they do. First of all, I don't even have the number, so I have to call my friend. Hey James, uko na ile namba ya masimba? Niko na moja hapa. So jamaa akinipea na wa call inaingia wanashika. Simba iko hapa, uko kwa simu. Thank you for calling customer care. For English, press 1. For Kiswahili, press 2. Simba iko hapa. You press 1. For wild animals, press 1. For domestic animals, press 2. You press 1, it's a wild animal. For cheetah, press 1. For elephants, press 2. For snakes, press 3. For lions, press 4. Simba iko hapa. You press 4. For big lions, do you have slay queens in the building? If you know that you are proud slay queen, say aye. Mo karibuni sana. Usiogope sponsor wako. You know, Maslay Queen, do you know, me I have a feeling, Maslay Queen. Maslay Queen, yani wahenga wa kale Wangekuwa, let me tell you something. The worst thing you can ever do is to fall in love with a slay queen. Kwa sababu wanakuanga na drama na kisirani. My ex-girlfriend alikuwa ka slay queen. She was so dramatic, she texted me one day that she's dead. Alafu akanipigia immediately. Nimekutext nimededi na huwezi nipigia simu. Kama uniheshimu sio heshimu maiti. Maslay queen, do you know wale wahenga wa kale wangekuwa leo hapa, wangekuwa wameonyeshwa mambo, wangedetiwa na maslay queen. Na wanapigana simu the next day wanasema, "Guy Milly, guess what? Guess jana nilikuwa na muhenga mgani? Kile cha chovya chovya, oh my God, si ni kichoyo." Slay queen. But you see, guys, I don't know whether you found yourself in a situation where your parents are not talking in the house, lakini hao wenyewe wanaongeleshana. Hii bana, mamako na babako waongeleshani, lakini wanaongelesha watoi. Mkiingia nyinyi family iko normal, but hawa waongei. Okay, sisi tulikuanga na hizo situation, but my dad always won. Buda alikuwa anaingia, anatupea energy, anatupenda hiyo wiki. Anaingia, niko hapa na brother yangu, anaingia, "Hey, my sons, how are you doing? How was your day? Dandies boys." Huh? Naona watu bado wamengoma, eh? Alafu anaanza kuongea vitu zenye zitafanya madhe aongee. Anasema, semeni dandies day and boys out. Anaona madhe ni kama asikii, anaambia Kimondio, "Brother, sema Dr. Alfred Mutua." Kimondio wako, "Dr. Alfred Mutua, sema 1 million. 1 million." Sasa madhe, unajua all this time alikuwa na attitude hapa anakata mboga. So anatan juu amesikia 1 million. Ni nini mnafanya na madaktari? Buda anasema, "Oh, mapesa zikitajwa mnaongea, eh?" Madhe anamwambia, "Hapana, unajua nilikuwa nimekunyamazia najiuliza. Who does that? I mean, we are in this for the long run. I mean," Buda anasema, "Anyway, Mutua aliniambia amenidai 200 for the longest time, atanipatia 1 million reasons za kuniweka ndani." And then siku ingine Buda anaingia tu kwa hao, anataka kukasirisha madhe. So ananitumia kama prop, ati anani advice. Lakini hiyo advice anaongea na madhe. Ambia, "My son, I want you to study, usome, upite, upate pesa, ukue mundosi. Halafu utafute bibi uoe. Mtu ambaye ako na akili. Usifanye zile mistakes nilifanya tafadhali." So madhe na yeye ako hapa na come back. It is true, my son. Soma, pita, kuwa mundosi. Hapo kwa kuwa mundosi, usifanye msichana wa watu afanye zile mistake nilifanya mimi. Thank you so much, guys.